Elimu wa neno wa Mungu, sisi huku tupo kama tupo, lakini ndo hivyo tena, tulikuwepo huko tokako, nikimaanisha ya kwamba huku tuliko sisi ni amani amani kama mbinguni, lakini pia vile vile ni kwema, si kwema, lakini ni kwema huko duniani ndiko ambako mambo bado ni mpekeche mpekeche, ndugu yangu Isabel Mwakilembe.
Mhm.
Vipi kwani kuna shida, kuna nini bwana?
Kilichopo mimi nanishangaza kuwa kumbe manyang'au huwa hawalali bwana. Ndo nimeligundua hilo sasa kuwa manyang'au huwa hawalali baada ya kile wao wenyewe walichokisema kuwa walikuwa wanajiandaa kumdhibiti Urusi kwa muda wa miaka 14. Umoja wa Ulaya huu. Nafikiri uligusia hata kwenye ile makala nyingine ile ambayo nilikuwa na kuhoji hoji baadhi ya mambo. Sasa nikajua kuwa kujua kuwa Urusi na yeye wao ambapo hawalali, kumbe yeye ndo mlinzi sasa, ndo analinda hao wasiolala sasa. Sasa hili likoje, labda naomba uliongelee kidogo hili.
Walikuwa wamejiandaa kufanyaje Mwakilembe?
Walikuwa wamejiandaa kuja kumvamia Urusi. Nilisikia juzi hapa alikuwa anaongea mmojawapo wa viongozi wa Umoja wa Ulaya, lakini wanasema tulikuwa tumejiandaa, ila maandalizi yetu kumbe yalikuwa ni mabovu. Yeye Urusi alikuwa amejiandaa zaidi.
Shida sio kujiandaa zaidi, shida Warusi wanapenda vita.
Okay.
Yaani kwamba unajua kuna tofauti mkubwa wa kujiandaa. Wenzako wanapenda vita. Wenzako wale ni wazalendo.
Ndio.
Wenzako wale wamezoea vita. Vita hawajaanza jana wala juzi. Wameanza miaka mingi sana. Hawajawahi kushindwa, isipokuwa wamewahi kushinda mara nyingi sana. Ile nchi yao hawajawahi kutawaliwa na mtu yoyote yule. Wamekufa wa kutosha kwa sababu tu ya kulinda Urusi yao. Unaona kauli ambayo walizungumza Vladimir Putin ya kwamba wameanzisha vita, sisi tutamaliza. Sasa wewe unafikiri mtu anayekuambia hivyo anamaanisha nini? Maana kwamba anajua anachokifanya. Kama mmeanzisha vita na sisi hapa tutavimaliza hivyo vita ambavyo nyinyi mmevianzisha. Tutavimaliza. Umeona? Sasa wewe Urusi tangu miaka na miaka yuko vitani, unamwambia nini? Wewe unajiandaa miaka 14, yeye ameshajiandaa tangu miaka 90, unamwambia nini? Unajiandaa eti umoja leo unajiandaa na vita dhidi ya Urusi wakati Urusi ashajiandaa tangu enzi za Adolf Hitler. Utamwambia nini? Alafu wewe unasema kwamba Urusi tulikuwa tumejiandaa muda mrefu kuivamia Urusi, wakati umejiandaa nini? Umejiandaa wewe na nani? Hayo maandalizi umeyafanyia wapi? Hizo taarifa unampa nani? Sababu Urusi yeye anajua, alikuwa ashawajua kwamba wazungu hawana akili, wapumbavu. Kama kauli ambayo amezungumza Dmitry Medvedev anasema kwamba kinachonishangaza ni kwamba nashangaa sana kuona kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo baadhi ya viongozi wa Umoja wa Ulaya wanazidi kuwa wapumbavu na kuwa wajinga zaidi. Unajiandaa kupigana vita na mtu ambaye ni mzoefu. Maandalizi yako ni sana hakuna. Unajiandaa kupigana na mtu ambaye ni mzoefu, ambaye ashajiandaa, ambaye wako very conscious, wazalendo, wanaipenda nchi yao, wagumu, wabishi duniani waliobakia. Wewe unajiandaa na nani? Unajiandaa umewe kuingia vita na nani wewe? Mwakilembe, unajua hii kiaka hii haka kamuunganiko haka, kamuunganiko uchwara, kamuunganiko ka kitapeli, si kamuunganiko ka umoja wa kujihami. Si NATO, ni muunganiko wa kipuuzi sana. Mnayo eti NATO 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 NATO. NATO ina nguvu kwa mataifa maskini. Ina nguvu kwa mataifa dhaifu. NATO haina nguvu mbele ya China, haina nguvu mbele ya Urusi, haina nguvu mbele ya Korea Kaskazini, haina nguvu mbele ya mataifa makubwa, haina nguvu mbele ya Irani. Waende waone.
Kwa unawaonya.
Waende waone. NATO ina nguvu kwa mataifa masikini. Mataifa ya Afrika haya madogo madogo haya wakina Kajamba nani, mataifa ambayo hajitambui haya ambayo yanaendeshwa na vibaraka. Ina nguvu NATO kwa mataifa maskini. Kama wanataka waende China.
Maana ukiongea hivyo nakumbuka pia NATO na waliivamia Libya, lakini pamoja na kuwa okay huku ni Afrika, lakini mzee Gaddafi aliwasumbua miezi 9 imechukua hivi.
Miezi
Miezi 9 nakumbuka.
Imechukua kufanyaje Mwakilembe?
Yaani mpaka kumuondoa Gaddafi madarakani. Hivyo vita hapo
Ni miezi 9. Ni miezi 9.
Sasa kama tu wao huyu ni Gaddafi tu peke yake amewasumbua miezi 9, na hii ni nchi ya huku Afrika na NATO, majeshi ya NATO, Ufaransa wako hapo sasa.
Aha. Ehe.
Kwa hiyo sasa Mwakilembe wanaendelea kujifariji na kujitia moyo, lakini wao wenyewe wameshafahamu kwamba mchezo huu umeshaungua, na lazima wajitie moyo, lazima wajifariji kwamba wanashinda, hata kama wanashinda na njaa.
Mm. Ehe. Ndio. Eh.
Kuna bwana mmoja hapa anaye anajifariji hivyo hivyo, huyu hapa anaitwa nani? Huyu anaitwa Andrew Yermak, katibu mkuu wa ofisi ya rais nchini Ukraine.
Mm. Aha.
Ukishakuwa katibu mkuu wa ofisi ya rais nchini Ukraine, maana yake
Ndio.
umeteuliwa uongee uongo ili umfurahishe bosi wako.
Yeah.
Viongozi wengi wa kuteuliwa kazi yao kubwa ni kumsifia na kumpigia makofi bosi wao, hata kama anafanya upuuzi au ujinga.
Ah, ni kweli.
Ndio kazi yao kubwa hiyo.
Ni kweli.
Anasema hivi, sikiliza huyu bwana.
Mhm.
Urusi imechoka.
Sawa.
Urusi imechoka, inataka kusitisha vita. Urusi imechoka, inataka kusitisha vita. Katibu mkuu wa ofisi ya rais nchini Ukraine.
Eh. Aha.
Tunagundua mawimbi ya habari potofu kuhusu vita, risasi na uwezo wa Ukraine kuendelea kushinda kwenye uwanja wa vita.
Ah.
Jibu rahisi sana, Ukraine daima itakuwa na kitu cha kumharibu adui yake. Warusi wanataka sana kusimamisha vita kwa sababu ni dhaifu kuliko hapo awali, aliandika Yermak kwenye channel yake uko Telegram. Telegram hiyo inamilikiwa na Mrusi. Unazungumza kuhusu Urusi imetoka katika tovuti ya Telegram ambayo inamilikiwa na Mrusi. Wakati wenzake juzi kati pa wenzake hivi majuzi wenzake Umoja wa Ulaya, viongozi wakubwa kuliko yeye, wakina Hillary Clinton, wakina Stoltenberg, na viongozi wengine waandamizi, makamanda wastaafu wa Marekani, wakina Gregory na wengine wengi, wamesema wazi ya kwamba Urusi amekuwa bora zaidi, amekuwa na nguvu zaidi kuliko alivyokuwa mwaka jana.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tumwamini huyu ambaye ni katibu mkuu wa ofisi ya rais.
Mhm. Sasa huyo si lazima aongee kutokana na matakwa ya rais anavyotaka.
Sasa asipoongea atakula wapi?
Asipoongea hivyo itakuwaje?
Katibu mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine anasema Urusi imechoka, wakati wenzake wanajua kabisa, wenzake huko Umoja wa Ulaya wanaomba Marekani aendelee kuisupport Ukraine.
Mm. Mm.
Anasema Urusi imechoka wakati wanapigwa vibaya mno. Wenzake wamesema hivi, Urusi nguvu zimeongezeka tofauti na alivyokuwa mwaka jana.
Mm. Mm.
Mwaka huu Urusi nguvu zimeongezeka.
Mhm.
Wenzake, kuna mjinga mmoja hapa naye, sasa sijajua ni mjinga, sijajua, hebu tumsikize kidogo.
Mhm.
Ukraine iko karibu sana ushindi kamili.
Mm.
Hizi ni kampeni kama kampeni zingine.
Mm.
Ukraine is winning, Ukraine is winning. Ukraine is winning, Ukraine is winning. Sasa sijui ni nani? Ukraine inaelekea kupoteza. Kumbe kushinda ni kupoteza. Ukraine inaelekea kupoteza sehemu kubwa ya eneo lake.
Ah.
Samahani, sio mjinga huu, ni Scott Ritter.
Mhm.
Nifikiri wale wajinga wajinga wale wa Volodymyr Zelensky, wasemaji wa michongo michongo.
Mm. Kwa hiyo yeye alianza kama kwa kukejeli Ukraine is winning, Ukraine is winning.
Scott Ritter ndio huwa anasemaga hivyo. Yaani maana sio kampeni ambayo imekuwa ikifanyika Ulaya nzima.
Ah.
Ulaya nzima Ukraine inashinda, Ukraine inashinda.
Mm.
Anasema Ukraine inaelekea kupoteza sehemu kubwa ya eneo lake kwa sababu inaendelea sikiliza magharibi katika kila kitu kwa upofu.
Mhm. Mm.
Sasa wewe unasema wewe mpaka ushinde mpaka umsie Marekani akwambie fanya hivi na hivi.
Eh.
Alisema afisa wa zamani wa ujasusi wa Marekani Scott Ritter katika mahojiano na idhaa huko YouTube.
Ah.
Alama za magharibi, wawakilishi wa Ukraine walikuja Uturuki. Mkutano ulifanyika ambapo masharti ya migogoro azimio lilikubaliwa juu ya Urusi ipendekeze masharti bora kwao, lakini NATO na magharibi hazikuruhusu makubaliano hayo. Unakumbuka Mwakilembe, unakumbuka vizuri?
Mhm.
Unakumbuka kauli ya Scott Ritter?
Eh, eh.
Tumeshazungumza si mara kibao sana hapa kwamba Zelensky aliambiwa atunge sheria.
Aha. Mm.
Sheria imetungwa nchini Ukraine ya kwamba Ukraine hairuhusiwi kuingia kwenye mazungumzo yote na Urusi.
Mm.
Mwanzo waliamini ya kwamba wanaweza wakashinda vita dhidi ya Urusi, kumbe ni kitu ambacho hakiwezekani hata kwa ndumba.
Mm. Mm. Mhm.
Hata kwa ndumba. Scott Ritter anasema kwamba Ukraine hawezi kushinda vita sababu anasikiza sana kutoka Urusi.
Mm.
Kwa hiyo ni kauli ya Scott Ritter. Bado hapa ndugu yangu anasema kwamba kichwa kimoja kinasumbua vichwa zaidi ya 30, yani kichwa cha Vladimir Putin. Yani kichwa kimoja kinaisumbua dunia, huyo ni Vladimir Putin.
Eh, aha.
Kichwa kimoja Mwakilembe kinaisumbua dunia.
Eh,
Ingekuwa sio teknolojia wangetudanganya. Putin alikuwa na roho mbaya.
eh, kwa kweli.
Haki ya Mungu. Unajua tumedanganya mambo mengi sana kwa sababu ya teknolojia hatuna.
Hatuna teknolojia. Ndio nitaka nikuulize, vipi hata Adolf Hitler pia naye ilikuwaje? Maana si ndio hivyo hivyo. Maana sasa story ukimsikiliza upande mmoja, story haijabalance bado. Sasa tumekuwa tukisikia tu hivyo, Adolf Hitler alikuwa dikteta, Adolf Hitler alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sasa kwa mpango huu na mkakati huu huku mbele pia zitakuja kuandikwa historia kuwa kuna dikteta aliwahi kutokea alikuwa anaitwa Putin.
Ndio hapo naambia hivi, unaambia hivi, isingekuwa teknolojia wangetudanganya.
Uh-huh. Eh,
Putin alikuwa na roho mbaya kama Adolf Hitler, kama Idi Amin, lakini kila wakitaka wafunike jamaa anawasanua.
eh,
Yaani kila wakitaka kuongea uongo jamaa hawa hapa.
Na yeye alisema silaha wanayoitumia hao watu ni uongo. Sasa mimi nitawanyoosha.
Sasa kila wakitaka kuongea uongo washangaa jamaa huyo hapa.
Eh,
Kila wakitaka kuongea uongo, kwa uongo wote umeanikwa. Kichwa kimoja vichwa 30.
eh, eh,
Mambo ni mukida, mambo ni magumu. Na hii ni kwa sababu tu ya kwamba Urusi alishajiandaa kabla wao hawajajiandaa.
mhm, eh,
Wao wanafikiria kujiandaa, Urusi alikuwa ashajiandaa tayari muda mrefu sana.
eh,
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, watu waendelee kujidanganya kwamba Ukraine is winning, lakini huwa hamna mtu ambaye hajui ukweli.
ndio. Ah,
Maafisa wa Marekani wamekubali, wakina Scott wamekubali, wachambuzi wa Marekani wamekubali ya kwamba Urusi ni ishu nyingine, Urusi ni habari nyingine, Urusi ni mtu wa kupigwa, sio mtu wa kupigwa makofi, ila ni mfano wa kuigwa.
eh, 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 eh,
Kwamba Urusi alishasema kwamba wameanzisha vita, alizungumza tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu 2023 ya kwamba wameanzisha vita, sisi tunakwenda kumaliza.
mhm,
Tunakwenda na anawamaliza kweli, anawasaka kweli. Juzi hapo kuna baadhi ya makamanda wengine wakajaribu kuingia Crimea tena, wamekula kipondo ambacho sio cha kawaida, hakuna aliyebaki hata mmoja, majeruhi 200,
eh, eh,
majeruhi 200 juzi hapa,
eh, eh,
majeruhi 200 Mwakilembe.
ndio.
Hali ni ngumu sana. Kwa Mwakilembe bwana, ni hivyo.
Eh.
Mimi yangu ni hao, mengine ni mengineyo bwana. Ya Mungu ni mengi.
Mimi nipende tu kwanza mambo mawili kabla hatujaondoka. Jambo la kwanza, ndugu zetu wa MBM na IBM Channel waendelee pia kutufuatilia kwenye chaneli yetu nyingine inaitwa Ukuu wa Mwafrika. Huko pia huwa tunaongea sana mambo haya yanayohusu ukuu wa Mwafrika, Afrika yetu, lakini pia na siasa za ulimwengu, lakini pia vile vile na wengine wanaotaka kupata taarifa na maarifa sahihi ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, basi tuna grupu zetu zile za wababe wa kivita na historia ya dunia. Sasa naomba tuwatajie namba ili waweze kutucheki mtu akitaka kujiunga huko ili kuendelea kupata taarifa na maarifa.
Baba wa kivita na historia ya dunia, mtu apige namba WhatsApp peke yake. Hii namba ni ya WhatsApp tu, 0787 14 52 65, 0787 14 52 65.
Mm.
Namba hizi ni za WhatsApp peke yake, 0787 14 52 65. Mwakilembe,
Mm.
Vladimir Putin jana amezungumza kidogo, nadhani hotuba yake tutakuja tujadili wakati mwingine, lakini ametuma ujumbe mzito.
Eh. Aha.